Zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day.
Wow, asante sana. Karibu tena kwa Jumapili ya leo. Jumapili njema kabisa, Jumapili ya kwanza ndani ya mwezi huu wa 9. Naamini umekuwa na mwezi mzuri kabisa wa mwezi wa 8. Naamini Mungu amekutunza na kukulinda mpaka kukufikisha hapa. Liko kusudi bado ambalo Mungu ana sababu kukuacha ukiwa hai leo. Naamini pia mwezi huu utakuwa ni mwezi wako wa baraka au mafanikio. Nami haya ni maombi yangu kwamba upate kufanikiwa katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mungu akulinde na kukutunza kwa ajili ya kazi yake. Amen. Siku ya leo tena uko na mimi hapo mtangazaji Pastor Jonathan Blabo. Niko na mgeni hapa ambao baadaye kidogo utamuona, ambaye ni mtu kidogo maarufu kidogo. Nilivyomuona nilisikia kunyenyekea ndani yangu. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Naamini leo utatoka hapa na kitu kikubwa kabisa ambacho kitasogeza maisha yako ya kiroho kuelekea kwenye kusudi ambalo Mungu ametuwekea. Na lengo tupate kuishi salama, tuishi vyema, lakini mwisho wa siku tukapate kupokea uzima wa milele ambao ndio kusudi lilomleta Yesu Kristo duniani. Kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alitoa ulimwengu, lengo la Yesu alimtoa mwanae kuja ulimwenguni ili kila aminie apate kupokea uzima wa milele. So karibu sana, usitoke hapo, kaa hapo. Kama una rafiki yako ambaye kidogo alikuwa anasubiria, unafahamu ni mfuatiliaji wa kipindi hiki, mwambie asogee sasa ili apate kile ambacho Mungu leo ametuandalia. Mungu akubariki sana. Na pengine ulikuwa na namna fulani hivi, tunapitia changamoto nyingi katika maisha, mwingine labda hauko vizuri kiafya, tuko na mtumishi hapa, tatamka neno na mambo yatakaa vizuri kabisa. Nikukaribisha tena, karibu sana. Nami bila kupoteza muda ningependa kumkaribisha mtumishi wa Mungu hapa. Mimi namfahamu kwa jina la Michael Kulola. Ni mtumishi wa Mungu ambaye kidogo nafikiri nilivyotamka hili jina wengi mnamfahamu, lakini yeye atajitambulisha zaidi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Nashukuru sana.
Nimekuwa nikisikia hili jina mara kwa mara kwenye mikutano ya Injili na hata huko na kule. Nimelisikia jina, lakini leo nimepata nafasi ya kukutana na wewe.
Nashukuru sana. Mimi pia nimefurahi.
Nimebarikiwa kukutana na wewe. Basi labda ujitambulishe.
Amen, amen.
Mimi nakufahamu kwa Michael Kulola, Bishop Michael Kulola.
Ndio. Ndio.
Pengine unaweza ukajitambulisha zaidi. Karibu.
Nashukuru.
Amen.
Mimi niseme kama ambavyo watu wanaweza wakawa wameweza kuona huko na kule. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Dr. Michael Kulola, ni askofu mkuu wa makanisa yetu ya City Center International Church Tanzania na nje huko ya mipaka yetu ya Tanzania. Tunamshukuru sana Mungu kwa wema na fadhili, lakini pia ninamshukuru Mungu kwa kuwepo hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kusema na ndugu zetu popote pale wanapotufuatilia. Amina.
Amen. Asante sana. Basi kwa siku ya leo tunaenda kuangazia maada inaitwa uhuru katika maisha. Uhuru katika maisha. Lakini kabla tujaenda sana, ningekukaribisha tena Dr. Bishop Michael Kulola, utukabidhi mikononi mwa Bwana kabla tujaendelea zaidi kwa maombi.
Ndio.
Karibu.
Okay.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa kuwa umekuwa mwema, umetukubali siku nyingine ya leo, na ndio maana umetuamsha, na nina imani ya kwamba wengi wapo mahali ulipowakusanya na wengine wapo katika vyombo mbalimbali wakielekea mahali pa makusanyiko, ili wewe Mungu ukapate kusema nao. Nasi hapa tupo kwa ajili ya kusema na mamilioni ya watu ambao wanakutegea masikio na macho yao ili Mungu ukapate kusema nao. Asante kwa ajili ya neno hili au mada hii ambayo iko mbele yetu, uhuru katika maisha au uhuru wa maisha. Neno hili Bwana likaweze kuwa neno la baraka kwa kila mmoja ambaye umemkusudia kuwa huru. Ninakushukuru, karibu uwe nasi mwanzo hata mwisho.
katika jina takatifu la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante sana kwa maombi mazuri mtumishi wa Mungu.
Amina.
Kama tulivyosema kwamba leo tutakuwa na mada inaitwa uhuru katika maisha.
Ndio.
Ninaamini mtumishi wa Mungu amejiandaa vizuri kabisa. Lakini kwako mtazamaji tunategemea sana, tunakuhitaji pia na wewe ukae pamoja nasi. Ni mada. Kwa hiyo tunaposema mada maana yake tunataka tuzungumze. Utatuma message yako hapa, tutaangalia. Ulivyoona tu mada, bila shaka katika ufahamu wako kuna kitu kilianza kutembea kwamba uhuru katika maisha ni kitu gani hiki. Sasa tunaye hapa mgeni wetu ambaye anaenda kuchambua kwa ufupi, atueleze anataka kuzungumza nini. Ndani ya roho yake anataka kutupa kitu gani kwa habari ya uhuru katika maisha. Mtumishi wa Mungu Bishop, karibu sana na tuelezee ulikuwa unataka kuzungumza nini katika hii mada ya uhuru katika maisha.
Nashukuru sana. Okay. Unajua tunaposema uhuru katika maisha ni neno dogo fupi kwa mtazamo, lakini ni pana kwa maana halisi ukiingia huko ndani. Na najua ya kwamba huko watu wengi wanatamani kujua, wanatamani kuelewa hiki ambacho tunasema uhuru katika maisha. Unajua Mungu alipotuleta hapa duniani, jambo la kwanza ni Mungu ambaye alitamani tuwe huru. Na anaamini ukiwa huru unakuwa na uwezo wa kufanya mambo. Aliye huru ana uwezo wa kufika mahali. Ukikosa uhuru, hata kama una mawazo mazuri, una nguvu, huwezi ukafanya lolote.
Okay.
Uhuru ni lango linaloweza kumfanya mtu aweze kuonekana huyu ni mtu wa aina gani, kwa sababu yuko huru. Na mawazo ya Mungu, ndio maana mahali fulani Biblia inasema mawazo yake Mungu sio mawazo yetu. Sisi tunaweza tukaamini ya kwamba ukiwa na hela, ukawa na hiki, ukawa na hiki, unaweza ukafanya kila kitu. Unaweza ukawa na hela, unaweza ukawa na vitu, lakini kama hauko huru, hivyo vitu havitakusaidia. Ukiwa huru, una uwezo wa kufanya mambo hata watu wakashangaa. Kwa tunaposema uhuru katika maisha, maana yetu tunamaanisha au ninamaanisha kwamba kuna namna ambayo Mungu ameikusudia kwa mtu. Mtu unayemuona huyu Michael Kulola akiwa huru atafanya mambo ambayo watu watashangaa. Lakini huyu Michael anaweza akawa na mawazo mazuri, huyu Michael anaweza akawa na nguvu, lakini hayuko huru, atabaki siku zote Michael amejikunyata. Hamtamfahamu Michael ni wa aina gani. Hebu mumpe uhuru, ndipo mtamjua Michael ni wa aina gani. Kwa hiyo maisha haya ambayo mwanadamu amewekewa na Mungu ni maisha ambayo yanahitaji kuwa huru. Na ndio maana kwa sisi au kwa maana ya kiroho, unapompata huyu Kristo, huyu Kristo ni namna ya kumfanya mtu aliyekuwa kwenye kifungo fulani asikae kwenye kifungo, awe huru. Na ndio maana ukimpata yeye, maana yake umepata kila kitu. Kwa sababu yeye ni jawabu la mambo yote. Kwa hiyo tunaposema uhuru katika maisha, tuko two in one. Maana yake ni uhuru wa maisha kiroho, uhuru wa maisha kimwili. Kiroho ukiwa umefungwa, huwezi kuwa popote, huwezi kufika popote, huwezi kufanya chochote. Unahitaji kufunguliwa. Ukiwa kimwili pia vile vile ni hivyo hivyo. Nasema mfano unaweza ukafika mahali ukaona namna ambavyo hata tunachukulia mfano tu, ni mfano. Unakuwa na mifugo yako uko nayo pale, ni nyumbani, unaona namna inavyokuwa mle ndani tu kwenye lile zizi au kwenye kile kieneo ambacho umewahifadhi wanavyokuwa. Sasa ukitaka kujua ya kwamba Na wao pia wafurahi tu kukaa hivyo katika hali ya kifungo hicho. Subiri uone ule mlango unapofunguliwa. Ule mlango ukifunguliwa ndio utaona kila mmoja anavyopambana kutoka. Yani anaona ni kama vile nikichelewa nitabaki humo ndani, ni kukimbizana, yani anafurahia ule uhuru wa kutoka. Hata kama ulikuwa anaona watu wanapita lakini yuko kizuizini, ni tofauti na akiwa anatembea, anaenda hapo, yuko pale, yuko hivi. Uhuru. Kwa hiyo mimi niseme uhuru katika maisha ni jambo la muhimu sana, kwa sababu linampa mtu kutambulika, lakini linampa mtu kueleweka yeye ni mtu wa aina gani.
Wow.
Yes.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Umeeleza vizuri. Naamini watazamaji wanaokutazama hapa na wengi wanakufahamu pengine wanaweza kuwa na jambo la kusema pia. Tunasubiria maswali au michango yao kwa habari ya uhuru huu. Lakini wakati tunasubiria hapa michango yao, na mimi nina maswali mawili matatu hivi.
Ndio.
Uhuru kinyume chake ni utumwa. Yani mtumwa au mfungwa, ya ndio kinyume chake.
Kabisa. Ndio.
Sasa kuna andiko hapa liko kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 22. Biblia inasema kwamba kwa maana yeye aliyeitwa katika Bwana hali ya utumwa ni huru wa Bwana.
Ndio.
Vivyo hivyo yeye naye aliyeitwa hali ya uhuru ni mtumwa wa Kristo. Sasa swali langu linakuja hapa. Kuna mahali pengi sana ukiangalia pia katika Warumi na maeneo mengine, Paulo amekuwa akijiita yeye kama ni mtumwa wa Kristo. Umezungumza uhuru katika maisha. Na tunapozungumza maisha umejaribu kuangazia nyanja mbili, kwamba maisha ya kiroho na ya kimwili.
Yes.
Sasa tunaposema ya kimwili kuna mambo mengi kule.
Yes.
Sasa tuje hapa labda kiroho hapa, kwa sababu ni maandiko haya kwamba Paulo, kwa nini Paulo alikuwa anazungumza kwamba yeye ni mtumwa katika Kristo? Huu utumwa katika Kristo ni kitu gani?
Okay. Alipokuwa anasema ni mtumwa katika Kristo, maana yake hafanyi lililo la kwake. Anafanya lililo la yeye amtumaye au aliyemuita ambaye ni Bwana.
Okay. Okay.
Ukisha kuwa chini ya, maana yake wewe ni mtumwa katika hilo.
Aha.
Alikuwa anasema mtumwa katika Bwana. Alikuwa asemi mtumwa katika namna nyingine, mtumwa katika Kristo.
Okay. Katika Bwana.
Maana yake unaponiona nimetokea, siji kwa akili zangu.
Aha.
Nakuja kwa sababu ya yeye aliyenituma.
Aha.
Nakuja kwa sababu ya yeye aliyeniita. Na anaponituma, maana yake ananituma kwa Jonathan, anajua Jonathan anataka nini. Mimi simjui Jonathan, lakini yeye aliyenituma anamjua Jonathan ndani nje.
Okay.
Kwa mimi ni mtumwa katika Bwana.
Okay.
Sijileti, siji kwa sababu ninakuja.
Okay.
Ninakuja kwa sababu nyuma yangu yupo aliyenituma. Kwa hiyo alikuwa anajitambulisha ili watu wamuelewe. Popote mkiniona jamani, siji tu kwa sababu nimetaka kuja. Huenda ningetaka kuja, kuna mahali ningetamani hata nikae kwa sababu natamani. Lakini kwa sababu sina hiyo namna, nilishakubali kuwa na huyu ambaye nina imani, ninamwamini na ambaye ameniita katika yeye. Manake mimi ni mtumwa katika Bwana.
Katika Bwana. Kwa hiyo Bishop hapa unamaanisha kwamba uhuru wetu katika maisha unakuwa umefungwa katika Kristo.
Yes.
Ndo maana yake.
Kabisa kabisa.
Okay, sawa.
Kabisa.
Okay, sasa kuna swali jingine linatokea hapa wa Yohana sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 32.
Ndio.
Hapa huwa pasoma kwamba Yesu alikuwa anajaribu kuwaelezea Wayahudi na mainly Mafarisayo ambao mara nyingi alikuwa anagombana nao sana katika mafundisho yake na mahubiri yake. Sasa akawaambia neno hili akasema, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Waweka huru.
Sasa walianza kumshangaa, wakamwambia sisi ni wana wa Ibrahimu, hatujawahi kuwa watumwa popote pale. Lakini kulikuwa na mabishano kidogo ukiendelea kusoma mpaka hapo chini kwamba kwa nini anatuita sisi, anatuambia tukawe huru. Mtu anayetakiwa kufunguliwa ni yule ambaye alikuwa amefungwa. Sisi ni lini tumefungwa? Hapa Yesu kwa nini alikuwa anajaribu kuambia hawa Mafarisayo, walimu wa dini na walimu wa sheria ya Musa waliokuwa na neno, kuna namna gani walikuwa hawako huru?
Okay. Unajua haikuwa rahisi sana kumwelewa Yesu. Na ili umuelewe Yesu asiwe nje yako. Chochote ukitaka kukielewa kisiwe nje yako.
Okay.
Kiwe ndani yako. Yaani kikiwa ndani yako utakuwa na sababu kubwa ya kukielewa na kukiishi au kukielezea. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema mkisha ijua kweli, mkisha ijua kweli, hiyo kweli itawaweka huru. Sasa walikuwa sio rahisi wakaelewa, kwa sababu huyo alikuwa anasema naye, huyo alikuwa anasema naye ndiye Bwana wa kweli. Na huyo ndiye ambaye kweli wenyewe, na wao walikuwa wanaishi katika misingi tu ile ya kidini na maisha mengine ambayo waliamini kwamba ni sahihi sana. Unajua katika maisha haya mwanadamu tulionayo ni rahisi sana mtu akajihesabia hivyo, akajichukulia hivyo kwamba mimi niko salama. Sasa si watu tunasema mfano kuna mtu anamleta mtu mwingine. Tumeshaona hata pale kanisani mtu anakuja na anasema nimemleta huyu kuja kuombewa. Yeye anajichukulia yuko salama.
Sawa.
Kweli mnaendelea na ibada, lakini wakati amemleta yeye kuombewa, kumbe yeye mwenyewe ndio alikuwa yeye mwenyewe ana kifungo japo hakuelewa. Kwa sababu gani? Alikuwa anaona anaweza akatembea, anaweza akafanya anachoweza kufanya akizani kwamba yuko huru.
Sawa.
Kumbe hapana. Kuna mahali ukifika ndipo utajua niko salama au siko salama. Unaweza kuwa unatembea unajisema niko salama usoni kwangu. Uwezo ukasema uko salama uko usoni kwako, hujafika kwenye kioo.
Ukifika kwenye kioo
Ukifika kwenye kioo ndio unaanza kusema hivi, nimetembea kutoka mjini mpaka Nyakato, watu walikuwa wananionaje kwenye daladala? Natoa na tabasamu, kumbe una matongotongo, lakini ulikuwa unajiona uko salama.
Uko sawa.
Kwa hiyo kuna kitu kinachopaswa kukuthibitisha wewe uko salama, na Yesu ndiye alikuwa uthibitisho.
Sawa.
Yaani ukimpata yeye wewe uko salama. Kwa alipokuwa anawaambia alikuwa anajua, ila wao kwa sababu walikuwa hawajamkubali, hawajampa nafasi, lakini walikuwa wanaishi kwa sheria na taratibu za kidini, waliona ni sahihi.
Sahihi.
Kumbe wakati mwingine taratibu na sheria kuna mahali zinafeli. Lakini ukimpata yeye, ndio maana maandiko yanakuthibitisha ukimpata yeye umepata kila kitu.
Lakini Bishop hapa hawa walikuwa ni viongozi wa dini, watu wazito na wakubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hawakumtambua Yesu?
Ni kwa sababu unajua hivi vitu tunaposema wakubwa na hivi, unajua mambo ya mapokeo ni kitu kingine. Unajua naweza nikalileta jambo hapa likapokelewa na watu wakalishika hivyo wakaamini katika hilo, lakini mimi ndio ninajua ukweli. Umenielewa?
Ndio.
Sasa kuna siku mimi nilileta jambo hili na watu wakalipokea, ninakuja na mfumo mwingine tena, ninasema unajua nilipokuja niliposema hivi sasa ukweli ndio huu. Ukweli ndio huu. Sasa ukweli ndio huu, tunasemaje? Mtanifuata, hamtanifuata? Sinabidi mnifuate mimi ambaye niliwaletea hata kwanza kwamba tunabidi tutembee kwenye hiki kwa sababu ndicho ambacho mnanitazama mimi. Sasa tunaposema walikuwa ni viongozi wakubwa wa dini na watu wa hivi, unajua katika mambo ya imani, imani ni kitu kipana. Ni tofauti na jinsi ambavyo tunaweza tukafika mahali tukakichukulia. Hapana, ni kitu kipana. Na ndio maana leo tunaweza tukawa tunaona mambo mengi, na kwa sababu ya kuheshimu hizo taratibu na mambo mengine, kila mmoja na namna anaweza akawa anaisema, huyu ni kiongozi, mbona ni kama haelewi elewi. Ndivyo uelewa wake ulivyo. Siku akiijua kweli utamuona. Na ndio maana tunasema msingi wa haya yote, pamoja na kwamba walikuwa ni viongozi wakubwa, walikuwa ni watu wa aina gani, lakini ukweli walikuwa wanafika mahali wanasimama kwenye yale tunasema ni taratibu na namna ya unajua tunasema tunaweza tukalianzisha jambo, tukalisimamia jambo na tukalisema hili ndilo sahihi na watu tukawaaminisha hivyo, lakini ukweli haupo sawa.
Lakini haupo sawa.
Tunaujua kabisa ukweli. Na hapa hata watu ni wakubwa kabisa watasimama wanasema sisi ndio tunachokiamini hiki. Hii unasema hii ni blue. Afu mwingine akiangalia anasema hii ni blue, mbona ni nyeupe? Mwambie hapana, imani hii ni blue.
Imani inalazimisha.
Yani hii ni blue. Sasa lazima wafuate hivi.
Amini tu.
Sasa ndio haya mambo tunaoyasema. Ndio maana mahali fulani Yesu anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea, hawakumuamini.
Hawakumpokea.
Na ndipo tunaiona hiyo neema inatufikia sisi.
Mm-hmm.
Unanielewa? Kwa maana yake tayari kuna yale mapokeo mtu anakuwa nayo wao kama wao, kwa sababu kuna misingi inakuwa imewekwa.
Mm.
Ile misingi ndio inawafanya watu wasimame kwenye hicho.
Sasa hapo kidogo nashukuru umeeleza vizuri Bishop, umeeleza vizuri, uko vizuri sana. Na pengine sasa nataka unajua umeongelea vitu viwili vikubwa sana, kwamba uhuru kiroho na kimwili pia.
Yes. Yes.
Sasa tuangalie kwa ufupi hapa kwenye kiroho, baadaye utagusia pia kimwili, kwa sababu na kwenyewe kuna mambo mengi na mimi utasaidia watu.
Sawa. Sawa.
Sasa kwa habari ya kiroho, tumemwona Yesu pamoja na Mafarisayo katika ujio wake wa mara ya kwanza. Sisi sasa leo huu uhuru ambao umeongea hapa, bila shaka unatakiwa uelezee vizuri, kwa sababu pengine kuna watu wanatumia uhuru vibaya. Ndio maana nilikuuliza kwa habari ya Paulo, alisema kwamba yeye alikuwa mfungwa katika nini? Katika Kristo.
Yes.
Je, huu uhuru pengine si kwamba unaweza kutumika vibaya katika kanisa la leo, watu kuwa wanajiamulia tu kwa sababu yuko huru, pengine akafanya tu lolote bila kufuata misingi kama ulivyokuwa unaisema hapa. Tunasaidikaje sasa kuutumia huu uhuru vizuri? Tuende na guideline zipi ili tuutumie uhuru wetu vizuri?
Okay, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ndio.
Mimi niseme mtu wa Mungu, tunaposema uhuru kiroho haimaanishi kwamba mtu ajiendee, ajifanyie.
Mhm. Mhm.
Haiwezekani kwamba bwana mimi nimewekwa huru, niko huru kweli kweli. Hapana. Tunaposema uhuru, huo uhuru upo katika namna ipi?
Mhm.
Tukumbuke pamoja na uhuru tulionao, tunaishi katika nchi yenye misingi ya taratibu na sheria.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Hilo ni lazima pia ulielewe.
Mm. Tuna nchi, tuna serikali.
Na tuna serikali ambayo kuna taratibu zake.
Mhm.
Pamoja na haya mambo, tunapokuja sasa mambo ya kiroho, lakini kuna taratibu zipo.
Mhm.
Haina maana ya kwamba huu uhuru tunaousema ndio ile tunafika mahali mtu atatoka tu hapa atenda pale anafanya jambo sema niko huru.
Mm.
Niko anakukuta tu hata umekaa sehemu mtu anafika tu kama hivi umekaa ndugu Jonathan mahali fulani tu una faraga yako, yani una utulivu wako, umekaa tu, mtu anafika tu anaanza tu kufanya jambo fulani tu kwa sababu yuko huru, jambo la kiroho.
Mm.
Huo sio utaratibu, sio utaratibu.
Sio utaratibu ya. Mm.
Na mimi ninaamini kabisa kwamba mtu ukimjua Mungu hata akili yako inakuwa ni akili tofauti.
Mm. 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 Neno la Mungu linaibadilisha.
Unanielewa? Haina maana ya kwamba ukisha kuwa huru kwa maisha unaweza tu ukajifanyia mambo ovyo, ukafanya yaani ukavuruga utaratibu, ukajiendea kwa sababu Biblia inasema umewekwa huru, kwa hiyo utakuwa huru kweli kweli. Hapana, hatuendi kwa utaratibu huo. Na ndio maana hata kama ni makanisani, si kwamba hawajui hiyo maana ya uhuru.
Mm. Mm.
Ndio maana hata kama ni makanisani mtu akiingia haingii tu kwa tuko kanisani tuko huru. Kwa mtu tunaona ameweka hata mguu amekaa hivi, utaona mtu mwingine mnaimba pambio na yeye anaimba pambio yake, niko huru, ambayo anaijua. Kila kitu kinaenda kwa utaratibu.
Na umenikumbusha kidogo, na kuna wengine wanaenda mbali zaidi, wanajipa uhuru sasa, wanaweza kufanya lolote, bwana nina Yesu, kwa hiyo bwana mimi usinihukumu.
Unajua ndio hiyo tunasema namna ya uelewa. Na ndio maana tunapoendelea kusema
Mm. Mm.
haya mafundisho Mungu pia ameweka neema tofauti kwa watu, namna ya kuwafanya watu wafunguliwe ili waelewe huo uhuru tunaousema ni uhuru wa aina gani na unatumiwaje huo uhuru.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi vitu ni vya muhimu pia kwamba watu wazidi kufundishwa.
Mhm.
Sasa mtu asifike mahali akasema tu akisoma kaeneo fulani, niko huru, nimewekwa huru kweli kweli, anakashika anaondoka nako. Lazima aelewe, apate mtu sahihi.
Mm.
Unajua hapo pia ni mahali pa muhimu, upate mtu sahihi anayelijua neno kwa usahihi ili akufafanulie kwa usahihi.
Mm. Okay.
Unaweza ukaliona neno ukalichukua pasipo kupata mtu sahihi, kwa sababu hili neno lina, ndio maana ya kuwa na wachungaji.
Mm. Mm.
Unapokuwa na wachungaji au watu au walimu, watu ambao Mungu amewapaka mafuta kwa ajili ya kusimama na kulisema neno, maana yake ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Si kwamba wale waliokaa wote kanisani mle hawajui kusoma, wanajua, lakini Mungu amewapaka mafuta watu kwa ajili ya kusimama na kulieleza lile neno, tofauti tu na kulisoma,
Mm. Wenyewe wanasoma. Mhm. Mm.
kulieleza. Ndio maana hata darasani wote mnasoma, lakini kuna mwalimu anaanza kuwafundisha juu ya kile mnachokisoma, kuwaelezea maana ya hicho mnachokisoma. Sio tu ukisoma hivi umeelewa, no, unahitaji mtu sahihi akueleze juu ya hicho ulichokisoma, unakielewaje, ili hata ukitoka matumizi ya hicho ulichokisoma ukayafanye kwa usahihi huko unakokwenda.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Ndivyo na mambo ya kiroho. Ndio maana kuna mababa wachungaji, watumishi wa Mungu mbalimbali ambao Mungu amewapaka mafuta kwa kazi hiyo ya kuwasaidia watu, ili kusudi kesho tusije tukafika mahali tukaiharibu hata ile maana halisi ya ule uhuru ambao Mungu ametupatia, au ile dhana halisi ya neno la Mungu ambalo mwisho wa siku tutafika mahali watu watanyosha vidole, ndio maana gani?
Mm. Amen. Mm.
Ndio hivi sasa, kama mambo gani?
Mm.
Unajua ni kwa sababu tu watu walipoona amesoma mahali fulani akapaelewa akaondoka, kumbe alihitaji akae chini ajifunze.
Ajifunze zaidi. Wow, asante sana. Na tuligusia kidogo kwa hawa Mafarisayo, tukaona walikuwa ni viongozi wa dini. Uhuru huu kuna uwezekano pia ukavurugwa kutoka juu, kwa sababu hawa Mafarisayo na viongozi wengine wa dini katika ujio mara ya kwanza wa Yesu Kristo walikuwa wanaongoza makundi.
Sawa.
Kama walikuwa wamefungwa, maana yake na makundi yao yalikuwa yamefanyaje?
Yamefungwa.
Yamefungwa. Ndio maana Yesu akasema kiongozi kipofu akiwaongoza vipofu wote wanadondoka shimoni.
Sawa.
Kuna uwezekano kumbe wa hata viongozi wakautumia uhuru vibaya. Ni sensitive kidogo, lakini inasaidia pia kwamba huu uhuru ukipotezwa na kiongozi tufanye nini sisi tunaoongozwa?
Okay.
Mm.
Ndio maana mimi niseme kwamba
Mm.
ni muhimu sana sana, hasa katika nyakati tulizonazo,
Mm. Mm. Mm-hmm.
kutokuwa na namna ya kukimbia kimbia.
Mm.
Unajua tunaposema kumtafuta huyu Mungu, kwa nini tunayasema haya?
Mm. Mm.
Ni kweli tunao viongozi ambao wamepakwa mafuta kutuongoza, kutufikisha mahali tuna imani na hivi na vile, lakini pia tukumbuke katika maisha haya Mungu anakujalia namna fulani.
Mm. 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 Mm-hmm.
Kwa kadri unavyoendelea kujibidisha katika yeye, kuna kitu Mungu anaendelea kukifunua ndani.
Mm. Mm.
Kama niseme, unajua kadri unavyoendelea kumjua Mungu ndivyo nuru inavyoendelea kukuzukia. Na tunaamini na tunafahamu kazi ya nuru ni kumsaidia mtu kuona, kuangaza ili apate kujua njia anayoipita ni salama.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa kiwango chako cha kulijua neno na kiwango chako cha kuendelea kukaa chini ya huyu Mungu ambaye ndiye neno ili akusaidie, kinaweza pia kikawa ni sababu tosha ya kukusaidia.
Mm.
Kwa sababu okay, kiongozi ambaye Mungu amekupatia ni mtu, ni mwanadamu, na namna ambavyo vyovyote vile chochote kinachoweza kikatokea, kumbuka huyu kiongozi naye kuna namna yake anavyosimama mbele za Mungu.
Mm. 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 Mm-hmm.
Lakini je, wewe pia wakati unaongozwa na unaendelea kukuamini na kumfuata huyo Mungu, ulikuwa una namna yote ya kukaa vizuri na Mungu mwenyewe kama Mungu?
Mm.
Yaani wewe kama wewe. Kwa sababu kama huku juu tunasema misingi ikiharibika, hii misingi imeharibika, tunaongelea hao mababa, haya wameharibu, tunafanya nini?
Mm. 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 Ndo swali sasa.
Tunafanya nini?
Mm-hmm.
Maana yangu hatukimbii.
Mm-hmm.
Maana yangu hatufiki mahala tukaanza kuongea ovyo.
Mm.
Tunahitaji tukae chini, tutafakari ili tupate jibu sahihi, ndipo ufanye maamuzi.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Usifanye tu maamuzi haraka kwa sababu tu amekosea huyu, unaanza kufanya, utajikuta badala ya yeye kukosea wewe utakuwa umekosea zaidi ya yeye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana kwa namna yoyote ile, hasa katika wakati tulionao kama taifa, kama kanisa, Ni kweli hapa juu wanaweza wakakosea, lakini tukumbuke yupo aliye juu ya hawa walio juu, ambaye ni Mungu, ambaye ndiye mhukumu wa haki na kweli kwa hawa wote na sisi pia.
Amen. Mhm. Mm. Mhm.
Je, tuna wakati wa kukaa na kumtafakari yeye Mungu na kuuliza Mungu juu ya hili? Ni kweli viongozi wamekosea? Ni kweli viongozi wamefanya hivi? Lakini bado tunachoamini, utulivu na kukaa chini ni jawabu tosha ili Mungu atupe namna iliyo njema, tusije tukaharibu kama walioharibu.
Mm. Mm. Asante sana. Naona message zimeanza kuingia hapa, nataka tusome message kidogo, lakini nilikuwa na jambo la mwisho kabisa.
Amina.
Yesu alikuja mara ya kwanza akarekebisha makosa aliyoyakuta kwa Mafarisayo. Lakini pia Yesu anakuja mara ya pili, na tuna imani sote wa Kristo kwamba Yesu anarudi kuja kulichukua kanisa. Sasa leo tuna makanisa, nashindwa kusema tuna kanisa kwa sababu tuna vision nyingi sana, na hata mimi nilikuwa mahali nikawa na vision yangu unaona sasa.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo na wewe umeeleza hapo vizuri pia kwamba tuna mambo mengi. Je, pengine kuna nini kitafanyika sasa ili, kwa sababu kuna andiko moja huaga nalitafakari, sio kama huaga pia unapata muda wa kuliwaza lile lile katika Zaburi ile ya 133 kwamba ni vyema watu wakae kwa pamoja na kwa umoja. Ni kama mafuta yashukayo kichwani mpaka ndevu za Haruni na nini, ni kama umande wa Hermon mpaka mlima, si mlima Sayuni, mahali ambapo Mungu ameahidi kuleta wokovu. Sasa kuna jambo moja huwa naliwaza sana kwamba pengine uhuru huu ambao tunao katika Kristo uliotufanya kila moja sasa kutawanyika kuwa hivi kuwa hivi, nini kifanyike sasa katika kanisa? Tunamalizia mambo ya kiroho turudi huku mwilini, kwamba nini kifanyike sasa katika kanisa ili kule uhuru wetu utufanye kuwa kitu kimoja, kwa sababu nahisi kama labda uhuru umetufanya ndo kila mmoja anakuja hivi, kuna hiki kuna hiki. Nini kifanyike katika kanisa ili tuwe kitu kimoja? Kwa sababu Yesu anarudi na akirudi haji kuchukua haka haka haka, anakuja kuchukua bibi harusi.
Ni sahihi kabisa.
Ndio.
Mimi niseme tunaposema uhuru haina maana kuyafunga mawazo ya mtu. Hilo pia ni muhimu kulielewa.
Mhm.
Unajua Mungu ni mpana kuliko tunavyofikiria.
Mm. Mhm.
Na hapa ni mahali pa muhimu.
Mhm.
Tunapoendelea kuona makanisa yakifunguliwa sio kosa.
Mhm.
Jambo la msingi linaloweza likatufanya tukawa kitu kimoja ni ule ufahamu wa kiimani.
Mm. Mhm.
Kama mtakaa kwenye imani ya kumjua Kristo, huu ndio umoja.
Mm.
Huu mwili unauona.
Okay. Mhm.
Ndio maana kuna mkono, kuna mguu, kuna jicho, lakini uko kwenye mwili huu.
Mhm. Mhm.
Tunakuwa kwenye imani moja.
Mhm.
Imani moja maana yake tujue kwamba Mungu ni nani.
Mm. Mhm. Mhm.
Usije ukasema tuko pamoja wakati unaamini Mungu ni mti,
Mhm.
unaamini Mungu ni jiwe.
Mhm. Mm.
Imani, tunaposema kuwa imani moja, ule uhuru tunaosema wa kutufanya tuwe kitu.
Mm.
Yesu anapokuja atukute maana yake Yesu anapokuja awakute mkiwa kwenye ile imani ya kumwamini yeye.
Mm. Mm.
Hilo ndio shina na ndio msingi wa yote.
Mhm.
Pamoja na haya, wewe sijui uko umeenda kuanzisha kanisa lako liko wapi, kanisa lako liko wapi, lakini imani yako inasema nini? Hilo ndio jambo la msingi, sababu hicho ndicho Mungu anachokitazama anapokuja kulichukua kanisa lake. Analichukua kanisa lipi? Maana yake anakuja kuwachukua wale wanaomwamini, wale ambao wanakiri, wale ambao wanatambua yeye ni nani. Lakini ukifika mahali ukakuta huu mkono uko kwenye mwili huu, lakini huu mkono hauko tayari kuyafanya mwili huu, huu mkono haufai na unastahili kukatwa.
Anyway, umeeleza vizuri, muda nao unakimbia kweli kweli, japo hapo umenibulia maswali mengi kwenye mwili hapo, kwa sababu nikiangalia huu mwili kidogo na maajabu, mwili wa sasa hivi, maana unakuta kidole baada ya kulisaidia jicho kutoa ka uchafu linalichoma choma jicho, unakuta labda jicho lenyewe baada ya kusaidia kuna mambo mengi.
Kuona.
Nafikiri umeeleza vizuri kwamba lazima tujue imani ya kweli ya Mungu ndio itakayotuunganisha.
Ndio. Kabisa.
Ngoja tuangalie kidogo message afu tutarudi kidogo katika masuala ya mwili, tusiyaache sana na yenyewe kuna mambo mengi kibao.
Amina.
Asante sana Bishop. Kwa majina naitwa Mary Adam Fumbo. Somo la leo ni zuri, naamini watu wamejifunza. Amina. Okay, asante sana. Mimi Michael, Mungu amefanya jambo kwetu, Ametupa uhuru kwa ajili kufanya wepesi. Si alikuwa anamaanisha nini huyu hapo? Uhuru ukizidi ni mbaya, kwani shetani alifanya installation ya uhuru kwa Eva, akajiamulia mwenyewe kuliko kumtegemea Muumba. Ima wa Arusha, asante sana Ima wa Arusha. Samahani mtangazaji, mi naitwa James Chazi, nipo Morogoro. Nauliza anauliza huyo ni mtoto wa Kurora. Nafikiri ameshajieleza. Naona labda ameshtuka kidogo. Nafikiri ndivyo ilivyo. Bwana sifi, Bwana Yesu apewe sifa. Kweli kipindi kizuri sana, mtumishi ubarikiwe. Ni mimi Zena Ngomango wa Mvuma, Dodoma. Asante sana. Mahubiri ni mazuri sana, Mungu ambariki sana mchungaji. Anaitwa mchungaji Yusufu kutoka Dodoma, asante sana.
Amen.
Naitwa Yohana Johni toka Lubeho. Samahani, imeandikwa usihukumu usije ukahukumiwa. Je, ukimwambia mtu makosa, mfano umwambie mtu dhambi yake, je huyo amehukumu? Ukimwambia mtu makosa yake, naamini Bishop anasikia hapa. Amri za Mungu zilikuwa kwa ajili ya Agano la Kale au hata sasa? Maana kuna wakati huwa nahisi kama Biblia huwa inajipinga. Kuna haja gani ya kuwa na amri tukisha kuwa huru? Hajasema jina lake huyu, alikuwa anauliza habari hizo. Watumishi mbarikiwe sana. Hii leo ni kali. Hata maswali msiruhusu mkaendelea. Napokea kitu. Uhuru wa maoni ya wengine wanatupotezea muda. Sasa nafikiri ulivyoruhusu kwamba uhuru haufungi mawazo ya mtu nafikiri. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 34 hadi 38 imezuia wanawake kunena katika kanisa, lakini sasa kuna wachungaji kanisani. Je, huo ni uhuru katika jambo la kiroho? Wanawake kunena katika kanisa. Hii ni mada kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Parasila. Naomba kuuliza mchungaji. Yeye ni mtoto wa Moses Kulola. Nafikiri mtumishi umeleta shock kidogo. Kwa majina naitwa Penina. Somo la leo ni zuri sana mchungaji, barikiwa. Na huyu Penina. Huyu kwa majina naitwa Gilibeti, niko Arusha mazi. Ameandika nini hapa? Kutoka Kigoma, Tanzania. Kipindi hiki ni kizuri na kinaelimisha. Hayo mnayosema ni sahihi kabisa. Watu hao tupo hususani kama kwetu huku watu hatuna hofu ya Mungu. Niwaombe tu watumishi mliojaliwa mtuombee sana. Asante sana. Okay. Huyu nani anaitwa? Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Eliki Mpiki. I say message yako sijaipata vizuri, samahani. Habari hapo, kipindi kizuri, asante sana. Naitwa Eklodi Kapinga kutoka Mbinga, Ruvuma. Mchungaji ubarikiwe sana kwa somo zuri. Waafrika walikuwa katika utumwa wa miaka 400, utumwa wa kimwili na kiroho, kiakili. Isaya hiyo. Okay, asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba msinicheke, naomba kujua Mungu ni nani. Kupitia wachungaji nimemjua shetani, lakini Mungu wamegoma kunifahamisha kabisa. Yaani
Yaani kupitia wachungaji amemjua shetani badala ya Mungu.
shetani ni nani ila Mungu hajamjua.
Hajamjua.
Tumesema tusicheke sasa, tumeshavunja.
Tumecheka sasa.
Danosi Rafaeli, nikiwa Bukoba Misenyi, nimepokea chakula cha kiroho, mbarikiwe sana watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, mimi nashindwa kuacha pombe na bangi, nifanyeje? Naitwa Mwinduru Mjuba kutoka Arusha daraja 2. Na yeye pengine anatumia uhuru wake. Hiyo nafikiri ni kifungo hicho.
Ndio.
Naitwa Amos Kasito wa Ubaruku Mbalali, nimebarikiwa na kipindi kizuri, asante sana. Mtumishi wa Bwana Yesu, ubarikiwe sana kwa mada nzuri ya leo. Ila kanisa inatupasa tufahamu kuwa uhuru huu wa kiroho sasa Ni uhuru uliofunguliwa kutoka chini, ukandamizwaji, yani walioko chini kama vile wanakandamizwa. Anaitwa Maximilian Sweetbet kutoka Dar es Salaam. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Kipindi kinatisha na kinaelimisha. Sijajua anamaanisha nini. Wote tungekuwa tumeokoka, majeshi yetu haya yangekuwa hayana kazi kubwa. Okay. Na wasalimu katika jina la Yesu. Neno la leo limenigusa sana. Mungu awabariki. Naitwa Rafaeli Richard wa Bukombe Geita. Huyu anasema mimi ni Sofia kutoka Kondoa, na fly tu kwa mafundisho mazuri, mzidi kutufundisha watumishi wa Mungu, tumjue Mungu katika roho na kweli. Amina. Okay, nitaangalia ya mwisho. Naitwa Kelvin mchunguzi kutoka Kagera, nimebarikiwa na kipindi. Naamini mtumishi wa Mungu umesikia maoni hapa kidogo na maswali machache yale ambayo utaweza kuyagusia katika mazungumzo. Labda tuangalie kwa ufupi kidogo uhuru wa kimwili kama Mkristo sasa. Tumeona kiroho, tumezungumza mambo mengi. Hebu gusia kidogo uhuru wa kimwili ulikuwa unamaanisha nini hasa?
Aha.
Ndio.
Tunaposema uhuru katika hali ya mwili, tunakumbuka huyu mwanadamu ambaye ametakiwa kuwa huru katika maisha ya kiroho, akumbuke hayuko mbinguni, yuko duniani.
Okay.
Yani tuko hapa hapa duniani. Kwa hiyo huwezi ukawa katika namna ya uhuru wa kiroho alafu katika hali ya mwili hauko huru. Ukumbuke katika maisha haya kuna mambo yanatakiwa yafanyike ili pia kusapoti ile namna ya uhuru wako katika hali ya kiroho. Kimwili ukishafunguliwa pia kuna mambo yanakuwa ni sehemu ya kukusaidia katika mambo hayo katika ulimwengu wa roho. Mfano tunasema labda niseme katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Some tu kidogo pale Torati ile sura ya 10 na sura ile ya 15 hapo tusome hapo 15 na ule mstari wa 4, mstari ule wa 4 pale Biblia inasema, anasema, lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Anasema hawatakuwako maskini. Tunaposema uhuru, maana yake ni kama mtu aliyekuwa kwenye zuio, zuio likiondoka mtu huyo yuko huru. Katika maisha haya kawaida tunaposema umaskini, umaskini ni zuio. Zuio linalokuwepo kumfanya mtu aendelee kuwa amejikunyata. Ana uwezo wa kufanya jambo lakini hawezi kwa sababu ya umaskini. Anatamani kufanya jambo hawezi kwa sababu ya umaskini. Sasa umaskini huu ukiondoka, huyu mtu anakuwa huru, anakuwa na nguvu ya kufanya jambo. Hawi tegemezi tena. Hawi mtu ambaye alitamani kufika kwenye namna fulani anashindwa. Kwa hiyo tunaposema hawatakuweko, maana yake tunatamani sasa huyo Mungu pia, kwa sababu tunaposema Mungu hasaidii mambo ya rohoni peke yake, Mungu anasaidia pia na mambo ya mwilini. Ndio maana anaposema hawatakuwako maskini, maana yake Mungu ana namna ya kufanya kwa huyu mtu ili kuyafanya maisha yake ya mwilini yaliyo kwenye mazuio na katika namna fulani ya kufungwa, vifungo vimwachie huyu mtu ili awe na sababu ya kufanya mambo yakaonekana. Na zuio hili linapoondoka linampa mtu kujulikana kwenye namna yoyote ile. Tunayasema haya kwa sababu tunayaona kwamba haya maisha ya kawaida kabisa, unaweza ukadhani mtu yuko huru lakini hayuko huru kabisa. Atakuwa huru atakapokuja kugundua jambo fulani. Na ndio maana tunasema huyu Mungu tunayemsema tusimpe nafasi kwa mambo tu ya kimwili.
ya rohoni. Tumwambie Mungu ingia, alafu tenda. Yaani Mungu afanye kama apendavyo, ndipo utagundua kwamba hawa watu ulikuwa unadhani wako huru, ulikuwa unadhani wako salama, ulikuwa unamwona mtu yuko hivi, unamwona mtu anafanya biashara, unaiona biashara yake ni kama vile yeye anaweza akaona ni kama vile iko sahihi au iko kwenye level inayostahili, kumbe hapana. Huyu mtu akifunguliwa ana uwezo wa kufanya zaidi ya hapo anavyofanya. Sasa haya ni maisha ya kawaida kabisa, maisha ambayo pia yanamhitaji Mungu. Yaani Mungu tunamhitaji kwenye maisha ya kiroho, tunamhitaji kwenye maisha ya kimwili. Kuondoa mazuio mbalimbali yatakayosababisha mtu kuwa huru, hata kufika mahali na kuwaza zaidi ya hapo alipokuwa anawaza. Unajua wakati mwingine unaweza ukafika mahali ukazani umefika, kumbe hujafika. Yaani unakuta kwamba umewekewa mpaka. Tunakaa katika jamii yenye mambo mengi. Haya maisha yana mwingiliano wa kila namna, tunakutana na vitu vingi. Sasa katika mazingira hayo unadhani ya kwamba ni level yako uliyostahili kufikia, kumbe hapana, Mungu alikukusudia zaidi ya hapo. Sasa hiki kitu kitaonekana au kitajulikana baada ya ile neema ya Mungu kuhusika kwenye maisha yako. Kwa tunachotaka kusema, Mungu ni mpana, akipata nafasi ndipo utagundua ana uwezo wa kumsaidia mtu kwenye maisha ya mwili kabisa, na tukaona mtu anafanya mambo makubwa kuliko hata wakati ule kabla ya kufunguliwa kwake. Sasa amefunguliwa, ndio watu wanasema hivi, ndio yeye, ndio ile biashara, ndio jambo hili, ndio ofisi hii, ndio ni hiyo hiyo biashara, lakini ilikuwa kwenye kifungo, ilikuwa inaonekana imefika, kumbe haijafika. Lakini baada ya neema ya Mungu kuhusika kwa huyo mtu kwenye maisha ya kawaida kabisa, ndipo unaona mambo yanabadilika. Kwa mimi ninachotaka niseme, katika maisha haya ya kawaida, zuio likiondoka, tutaona mambo makubwa. Tutawafahamu watu, ndio tutajua kumbe hata kwenye familia zetu tu tuna watu wakubwa, lakini hatukuwajua kwa sababu ya mazuio mbalimbali ambayo yaliwekwa na adui katika ulimwengu wa roho. Unajua shetani adili tu na maisha ya kiroho, lakini anadili na maisha ya, kwa sababu anajua mtu akifanikiwa mwilini atakuwa baraka kwa Mungu wake, atakuwa baraka kwenye ufalme. Kwa hiyo ana uwezo wa kuhakikisha anaharibu kabisa kwenye maisha ya kawaida ili uendelee kukosa namna ya kufanya vizuri kwa Mungu wako. Kwa sababu tunachoamini, mtu yeyote akifanikiwa lazima kuna mahali anapaswa kufanya jambo, lazima kuna ufalme unaopaswa kufurahi kwa sababu ya huyo mtu. Sasa adui akishajua, anajua kabisa kwamba mchungaji Jonathan ana vitu vinavyo mzunguka ambavyo na yeye anatamani kuvifanya, hivyo vitu vimsaidie mwilini kabisa. Ni biashara, sio kwamba mtu ukiwa mchungaji, ukiwa mtumishi uruhusiwi kufanya shughuli zingine za mikono. Hapana, haya ni maisha ya kawaida. Maana yake lazima pia maisha yako ya kazi za mikono yafunguliwe ili uwe na sababu ya kufanya mambo katika ufalme au kwa ajili ya Mungu wako. Kwa hiyo tunaposema uhuru ndio kama huo, watu wafunguliwe, wawekwe huru kwenye maisha yao ya kawaida, kazi zao ziende, afya zao ziwe salama. Huyu mtu akiwa na afya mbovu, usitegemee ataperform katika namna yoyote vizuri, iwe kwa mambo ya mwilini, iwe kwa mambo ya rohoni. Lazima afunguliwe. Akifunguliwa ndipo tutauona utendaji wa huyu mtu ulivyo. Lakini mtu akiwa kwenye kifungo, mwili umefungwa, hauwezi ukafanya chochote. Unatamani lakini utaweza. Lakini ukifunguliwa unaona kila kitu kinaenda vizuri. Na ndio maana ukisoma ile Kumbukumbu ile 8:18 na kuendelea, utaona mahali fulani tunaona Mungu anajaribu kutukumbusha kusema utakapokuwa umekula, utakapokuwa umefanikiwa, utakapokuwa umefanya nini, usije ukamsahau Bwana Mungu wako.
Okay.
Anajaribu kukueleza katika namna ambayo vyovyote vile usije ukafika mahali ukasahau. Ukifunguliwa, kumbuka ulifunguliwa, na utakapofunguliwa kumbuka ni nini likupasalo kufanya. Usije ukafunguliwa ukasahau hata namna ya kile ambacho ulikuwa unastahili kukifanya. Mimi ninatamani sana katika maisha haya ya kawaida, popote pale watu wanapotufuatilia wakumbuke kwamba tunamhitaji Mungu afungue maisha ya kawaida kabisa, tuone watu wakifanikiwa, sababu tunaamini wanapofanikiwa wanafanikiwa kwa ajili ya maisha yao na kwa ajili ya ufalme.
Yaani Mungu anapokufanikisha anatamani kuona hiyo baraka aliyokufanikisha kwenye maisha ya mwili inakuwa na yeye anapata nini kupitia hicho alichokufungua kwenye maisha yako ya kawaida. Kwa sababu kuna mahali ambapo wewe unaamini kwamba pamoja na haya yote, pamoja na hivi vyote, tukumbuke hiyo Kumbukumbu la Torati hiyo 8, kuna mahali anasema hiyo 18 anasema kwamba yeye ndiye Mungu atupaye nguvu za kufanya nini? Za kupata utajiri. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kawaida kabisa Mungu anatamani ufanikiwe mwilini na ufanikiwe rohoni. Huku mwilini ukifanikiwa, na kuna mambo katika ufalme yanafanikiwa.
Wow, asante sana. Kuna mambo mengi hapo ya kuuliza, lakini acha nifanye hivi kwamba kuna watu tuko wa namna mbalimbali na kuna mambo mengi. Yesu alisema hivi, mtu akiwa ndani ya Kristo, nafikiri ni Paulo, kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Lakini huyo ni Paulo katika Wakorinto. Lakini pia Yesu alizungumza akasema kwamba nanyi mtaifahamu kweli.
Kweli.
Kweli ni nini? Kweli neno la Mungu. Hii kweli nafikiri ni maarifa juu ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu waangamia kwa kukosa nini? Maarifa.
Maarifa.
Hivi kuna uwezekano wa mtu ambaye ameijua kweli, yuko ndani ya kanisa na ana Mungu, akafungwa tena katika maisha ya mwilini, kwamba amemjua Mungu, yuko naye, lakini pia kuna mahali akafungwa?
Yes.
Kwa nini mwana wa Mungu afungwe?
Unajua katika namna ya kutembea, unatembea, huwa ninasema siku zote kuna mahali unaweza ukajikwaa na usijue umejikwaa. Kinachoweza kaja kukujulisha umejikwaa sio wakati huo wa kujua. Kumbe ulijikwaa masaa 6 yaliyopita, lakini haukufika sehemu ya kukujulisha kwa maana ya kwamba umejikwaa. Ila utakapofika mahali sasa, aiza unavuka mto, unapita. Lile eneo ulilojikwaa, utakapopitisha tu ule mguu, kuna maumivu utakayoyasikia. Haya maumivu unayoyasikia hayamaanishi kwamba ndio umejikwaa sasa hivi. Ulijikwaa masaa 6 yaliyopita kwenye safari yako, ila umefikia eneo la kukujulisha kwamba umejikwaa ni baada ya kupita kwenye kale kamto, unavuka kuendelea na safari yako, maji yanapita hapo yale hivi nimeumia, ndio wapi niliumia? Kuna mahali uliumia. Kwa katika maisha haya ya kiroho, ndio maana tunasema kila leo unapaswa kufanywa upya. Haina maana ya kwamba nikiokoka leo mwaka 1920 naendelea kuishi na hiyo, mimi ni senior wa wokovu, kwa hiyo sihitaji kuendelea kumjua Mungu. Hapana, hii sio sahihi. Lazima uendelee kila leo kumtaka Mungu akusaidie. Kila leo uendelee kuhitaji neema ya Mungu iendelee kufunuliwa juu yako. Lakini usiishi jana, ishi leo. Usifike mahali ukasema tu unajua kwa kuwa nimeokoka siamini kufeli. Hapana, Biblia inasema yupo azungukae zungukae. Shetani ni kama simba ungurumae. Kazi yake ni kufanya nini? Ni kuzunguka huko na kule akitafuta mtu. Kwa tunaye ambaye wakati wote anatamani kumuona mtu ambaye katika maisha haya utafika wakati usijione kwamba umefika. Tamani wakati wowote Mungu aendelee kukusaidia kila itwapo leo kumtaka Mungu huyu akusaidie. Kwa hiyo unapofika mahali, kwa nini nayasema haya? Kwamba umeniambia lile kwamba inawezekanaje mtu yuko ndani na ikawezekana. Wapo na inatokea. Kwa nini? Kwa sababu walipookoka na walipokuwa kanisani waliamini kwamba tayari wamefika. Hatujafika, tupo kwenye safari, na katika safari kuna lolote linaweza likatokea. Tukumbuke gari inaenda, mafuta tuliyoweka tutafika Singida tutayaongeza tena ili tufike Dar es Salaam. Kwani mission yetu sio kuishia Singida, ni kufika Dar es Salaam. Tunahitaji kufika mbinguni. Kwa kanisani sio mbinguni, ni mahali pa kuendelea kukusaidia na kukuelekeza namna gani ufike kule ambako unatakiwa kufika. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea uko ndani, lakini utakuja kushtukia. Ndio ile nasema, sababu huku pia tukumbuke Yupo aliyetupwa, na aliyetupwa hajatupwa mbinguni, katupwa duniani. Na haya makanisa hayako mbinguni, yako wapi? Huku duniani. Na kwa sababu hiyo, vyovyote vile yule mshindani wetu yupo kazini, na kazi yake ni kuhakikisha anakuferisha kwenye ile mission ambayo Mungu alikusudia juu ya maisha ya mtu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, katika mazingira hayo inawezekana kabisa, na ndio maana tunayaona yanatokea, na kwa sababu hiyo hatufiki mahali tukajisikia vibaya, lakini tunaendelea kusema ni kweli umeanguka, lakini amini kuinuka tena. Kwa sababu tunaamini kwamba ukiinuka safari itafanya nini?
Itaendelea.
Itaendelea. Kwa hiyo watu wa Mungu, hatusemi tu akiokoka akawa kanisani ameshinda, amefaulu. Akiokoka akawa kanisani tunasema ni jambo jema. Sasa ni nini kinatakiwa kifanyike? Aendelee kumwamini yule ambaye amekuwa sababu ya yeye kuwepo kanisani, ili amsaidie, ili aone pia faida ya uwepo wake kanisani. Huwezi ukakaa kanisani afu usione faida. Ukikaa kanisani uone faida. Faida mojawapo ni kuona pia mabadiliko makubwa baada ya kuokoka. Namna ambavyo huyu uliyemwamini anasababisha maisha yako yaliyokuwa maisha ambayo wakati mwingine ni mtu wa kununa tu, ni mtu ambaye hata uelewi, ni mtu ambaye unafika mahali wewe unakaa unaonaga tu vitu vingine, uoni tu, ni kuona mabaya tu, uoni mema. Ukishaokoka kuna neema nyingine ya kukusaidia kuona mambo, kusaidia mambo, kukabili mambo. Sasa hivi vitu mimi niseme inawezekana mtu yuko ndani lakini tayari kuna shida amepata. Yuko ndani lakini tayari kuna shida amepata. Kwa hiyo pamoja na hayo yote ni lazima kuendelea kumlingana huyu Bwana. Tunauona wale wanafunzi wa Bwana Yesu. Wale wanafunzi wa Bwana Yesu tunawaona kina Yuda, tunawaona kina Petro. Why Yuda? Alikuwa ni sehemu ya watu waliokuwa na Kristo. Na sio watu wa mbali, ni watu ambao tena walipata neema ya karibu sana na aliaminiwa sana, lakini tunaona bado kuna shida ilimpata Yuda. Maana yangu ni nini? Pamoja na haya yote, pamoja na hivi vyote, katika safari kunaweza kukatokea mtikisiko. Mtikisiko usikuondoe katika huyu tuliyemwendea.
Amen.
Mtikisiko uendelee kukufanya zaidi sana kumfuata na kumlingana yeye, ili usaidike na safari yako iendelee kuwa salama.
Asante sana Bishop, muda unatukimbia kabisa. Nisome message mbili tatu hapa halafu utahitimisha kwa sababu muda umeshatuacha kabisa. Shalom, naitwa Janet, naishi Mabibo, Dar es Salaam. Samahani, naomba kuuliza kuokoka maana yake nini? Sasa huyu swali lake kidogo liko nje ya mada yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Maglet. Mimi nashindwa kujizuia kwenye mambo ya kimwili. Nikisema sasa hivi nataka niishi mwenyewe, najikuta nimekubali tena wanaume, nifanyeje? Okay, labda kuna mambo kama na muda wetu umetuacha kidogo. Kuna jambo labda tu kwa dakika kama moja hivi au mbili tufunge kipindi chetu kimeisha. Kuna mtu mmoja alizungumza kwa habari ya sheria. Umeelezea kwamba sisi ni huru katika Kristo. Sasa je, hizi sheria, mtu ukimwekea sheria yuko huru?
Okay.
Kuna swali pale ameulizwa hapa.
Nashukuru. Niseme tu kwamba sheria ni nini? Sheria ni utaratibu. Sheria ni mfumo. Sheria ni namna ya kwamba unatakiwa uweje. Sasa hivi vitu tunachokisema ni kwamba mtu akisha muamini Mungu katika namna yoyote, ni lazima uishi kwenye mfumo wa yule uliyemwamini. Yule uliyemwamini ana mfumo wake.
Okay.
Ana utaratibu, kuna kanuni. Ndio ndicho tunachokisema, yani ukienda kwenye kanuni ni rahisi ukafanikiwa, ni rahisi ukaendelea, na ni rahisi mkakopi. Ukitoka kwenye mfumo utabaki tu kusema mimi ninamfahamu yule, lakini haumfahamu kama ambavyo ulistahili kumfahamu kwa sababu uko nje ya mfumo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Hilo linalosemwa hapo, tunachokisema sisi ni kwamba tunatamani sana watu wasielewe zile sheria kama ambavyo wanazifikiria. Tunachokisema ni kanuni za huyu ambaye tunamwendea. Ukiziendea kanuni zake, kila kitu kinawezekana.
Amen. Asante sana, muda wetu unakimbia kweli kweli. Tubakiza dakika chache hapa. Niangalie message mbili tena hafu tukahitimishe. Nimebarikiwa sana funzo la leo. Kwa hakika watumishi wa Bwana by Maximilian kutoka Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Paul Lubanga kutoka Igunga, Tabora. Neno uhuru katika maisha ni neno la kiroho, kwa maana ukiwa umefungwa gerezani huwezi ukaona vitu vingi kwa sababu uko gerezani. Hivyo mtu aliyefungwa roho hajajua mambo ya Mungu, maana ni neema sasa ya Wakristo wamepotea, badala ya kuletewa neno wanaletewa ardhi, wanaambiwa udongo, mambo kama hayo. Okay, neno anasema uhuru ni kulijua neno la Kristo, ndo maana yake. Uhuru kiroho, kutumia uhuru vibaya ni ile kuwa na neno la kusoma neno. Oh, Amos. Okay, message yake kidogo maneno yamejichanganya. Mimi Constantino nipo huru katika maisha, lakini nahitaji kuondolewa zuio linalofunga nisifanikiwe kwa lolote, kiuchumi, kiroho, hata kiafya. Naomba msaada wa maombi.
Yes.
Okay, uhuru katika maisha ni mpana pale mtu ameokoka na kuanza darasa la mafundisho ya kukulia wokovu ili afike kuzika utu wa kale, hapo atakuwa huru. Naitwa Nelson Nyoni, nipo Kisarawe, Pwani. Nafikiri hii itakuwa message yetu ya mwisho. Asante sana. Tutaendelea kufuatilia message zenu, tunashukuru kwa maoni yenu. Labda nirudishe sasa kwa dakika kama mbili hivi kwa Bishop ili ufinalize unatuambia nini sasa kwa habari ya uhuru kiroho na kimwili kwa dakika kama mbili. Karibu Bishop, tumalizie.
Nashukuru sana. Mimi niseme kwamba tumekuwa na wakati mzuri, na kama tunavyosema kidogo muda huu hausimami. Mungu alimpa neema hiyo Yoshua wakati huo kwa ajili ya kusimamisha lile jua lilisimama. Sasa ilikuwepo kusudi. Sasa leo hii ndio hivyo, muda unakimbia, lakini yote ni mema kwa ajili ya utaratibu uliopo. Kwa mimi niseme kwamba tunaposema uhuru ni unajua, ukiondolewa zuio ni kitu kinachomnyima mtu namna ya kufanya jambo kwa nafasi. Uhuru ni ile nafasi ambayo mtu anaikosa ya kufanya anachokitaka, yani ile namna ya mtu kufanya. Kwa hiyo maana yake yuko kwenye zuio. Hili ndio neno zuri, zuio. Kwa hiyo lakini hili zuio likiondolewa, kiroho, kimwili, tutayaona matokeo mazuri ya mtu. Kwa hiyo tunatamani au kusudi letu kubwa la kuwepo hapa ni kuona namna ambavyo tukimkubali huyu Mungu ana uwezo wa kutuondolea zuio kiroho, zuio kimwili, na tukayaona matokeo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unawekewa zuio katika namna ya kimipaka, kwamba katika maisha yako ya kiroho. Ndio maana kuna watu wako makanisani miaka nenda rudi, hutamwona anakuwa kiroho. Lakini kuna mtu ambaye akija na utagundua huyu mbona ana mwezi mmoja lakini mbona anaenda vizuri. Ni kwa nini? Hajawekewa zuio. Lakini kuna mtu adui akimwekea zuio, mtamshangaa siku zote, atakuwa ni mtu yule yule ambaye habadiliki, ambaye hakui. Tungelikuwa na namna fulani huko zamani kwenye misemo yetu ya Kisukuma, kuna kitu kilikuwa kinaitwa lisewe. Mzee Kulola alipokuwa akihubiri miaka hiyo ya nyuma, watu walikuwa waelewa, wanasema usiwe kama lisewe. Sewe maana yake ni likiazi ambalo linawekwa kwenye ule moto wa muyanga. Sisi Wasukuma unaenda kwenye kashikome pale, unaliweka lile, unategemea baadaye ukija unalibonyeza hivi, libonyeze kiazi linafanya tu ali hivi, lakini moto unawaka, linaitwa lisewe.
Alibonyei.
Kwa nini? Hakuna mabadiliko yoyote. Sasa tunatamani kuona mtu aliye huru, mtu ambaye ameondolewa zuio, kuonekane mabadiliko. Tunaona mtu ambaye akiingia kwenye ofisi, huyu hana zuio, ofisi inatokea kubadilika. Hali ya kuendelea, hali ya kupanuka, hali ya kuzidishwa.
Inaonekana kiasi ambacho ofisi inaanza kuperform vizuri, kiasi ambacho unasema bwana tunaona mabadiliko. Kwa sababu gani? Kulikuwa na zuio la kimaendeleo, zuio la kiuchumi, lakini sasa Mungu ameliondoa, tunaona matokeo mazuri. Kwa hiyo tunatamani kuona pamoja na haya yote tukubali ya kwamba huyu Mungu akipata nafasi, yeye ni jawabu la mambo yote, yeye ni kila kitu. Kwa hiyo watu wa Mungu wanaotufuatilia popote pale, ni muhimu sana tukatambua, tukimkiri huyu Kristo na tukampa nafasi kwenye maisha yetu, yeye ni jawabu, ana uwezo wa kutusaidia kiroho, tukaongezeka, tukawa na ufahamu mzuri wa kumjua na kutembea katika yaliyo mema, lakini kimwili pia tutaona maisha yetu yanabadilika, uchumi wetu unaongezeka, tutaona mifugo yetu, tutaona yani kile unachokifanya katika maisha ya kawaida haya ya kawaida kabisa. Unafungua duka uone matokeo ya duka, unaenda kulima uone matokeo ya kulima, unaenda yani kile unachokifanya kwenye maisha ya kawaida kinakuletea matokeo. Hii ndiyo maana ya kuonekana, kuondolewa zuio na kuwa huru katika maisha. Tunatamani uwe huru, na ukiwa huru utayafurahia maisha. Ukiwa huru utajiona ni mtu uliyependwa. Lakini kama hauko huru, hata kama ungelipewa milioni, hauko huru, hazina maana kwako.
Asante sana, nashukuru sana Bishop kwa mafundisho mazuri. Naamini watazamaji wetu kuna sehemu ambapo wametoka na wameelekea sehemu nyingine.
Amen. Amen.
Basi kwa sababu muda wetu ndio huo umeshatupita kabisa, nipende tu kukukaribisha tena kwa ajili ya maombi, tufunge kipindi chetu.
Amina.
Karibu sana Bishop.
Nashukuru.
Lakini samahani kidogo, kabla ya kuomba ningependa ujitambulishe tena, umalizie afu ndo unaomba ili watu wapate na hata sehemu ulipo.
Okay. Nashukuru. Ni sawa.
Ndio.
Nashukuru sana mtu wa Mungu. Mimi ninaitwa Mchungaji Dr. Michael Kulola, kiongozi mkuu wa makanisa yetu ya City Center hapa Tanzania na nje. Kwa maana nyingine ndiye askofu mkuu, ambapo makao yetu makuu ni hapa Mwanza, sehemu ya Butimba, ndipo tuna makao yetu makuu ya kanisa letu katika wilaya ya Nyamagana. Mungu ametujalia kuwepo hapo, tunamtukuza Mungu hapo. Na wakati mwingine kuna mtu aliuliza ni mtoto, na likawa kama ni shoko. Namshukuru Mungu kwamba wengine hawezi wakashtuka wanaofahamu, maana pia tumehubiri katika nchi hii. Mimi ninachoweza kusema Mungu alinisaidia pia, nimehubiri mikoa hii kasoro Tanga. Tanga ndio sijahubiri, lakini mikoa mingine Mungu amenisaidia kuhubiri yote. Mimi ni mjukuu katika uzao wa watoto wa Askofu Dr. Moses Kulola ambaye amejulikana nchi hii kwa sehemu zote. Kwa mimi ni mjukuu wake, wanaofahamu wanafahamu, tumezunguka pamoja kwenye mikutano, lakini Mungu amefika wakati amenipa neema hiyo ya kuwa na kituo hapa Mwanza. Tunamtukuza Mungu hapo. Kwa hiyo hiyo ni address yetu, ukitaka kutuona karibu hapo. Karibu hapo, na tunapatikana sana hata kwenye social media mbalimbali kupitia Michael Kulola at City Center International Church. Ukiandika tu namna hiyo unatupata kwenye mitandao huko. Na Mungu akubariki sana. Karibu, tutafurahi kukuona na ubarikiwe kwa hilo. Baada ya hayo sasa niombe kwa ajili ya kile ambacho Mungu alitupatia. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako. Umekuwa mwema na mwaminifu, umetusaidia toka tulipoanza. Tulianza pamoja na wewe na tumeona Mungu ukisema na watu. Tunapoyaona matokeo ya watu wanayoyasema, maana yake hatukuwa peke yetu, ni wewe Mungu ulikuwa nasi pamoja na wao. Ninaendelea kusema kile ambacho umekisema kwao, asiwepo wa kukichukua na kukitupa nje. Kiendelee kuwa salama kwao na uendelee kuwafanya kuwa baraka.
Ni furaha yetu kuona yeyote yule aliyemkusudia awe huru. Zuio lolote la kimaisha likaondoke kwenye maisha yao, kiroho, kimwili. Adui asipate nafasi yoyote. Tunakataa kwa jina la Yesu. Nimesikia wanaosema kiuchumi, kielimu, vyote. Watu hawa wakiwekwa huru watafanikiwa. Tutaona matokeo ya elimu zao, tutaona matokeo ya kazi ya mikono yao, tutaona matokeo ya afya zao. Wawe huru kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Kristo, na nitamke baraka kwa watu wote waliokusanyika duniani ambao wapo umewakusudia wakawe huru kupitia madhabahu yako Kristo. Asante, ni kwa utukufu wako na kwa nguvu zako. Kwa jina la Yesu ninatamka kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Bwana ukalibariki, bariki viongozi wote, walinde, watunze, endelea kuiweka amani ya taifa hili, ili Mungu tuendelee kuwa huru, tuendelee kuondolewa zuio la aina yoyote, tukusanyike tukikuabudu na tukitamka amani kwa taifa na viongozi. Asante kwa kanisa la Tanzania. Asante kwa kanisa la City Center International Church. Mungu bariki viongozi wote na watendakazi katika jina la Yesu Kristo. Bariki chombo hiki cha Star TV. Wabariki watendaji na viongozi wote, endelea kuwatetea na kuwapigania, kikawe chombo cha kuelimisha na chombo cha kuwafaa wote. Tunakushukuru kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen.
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 Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Tunashukuru sana.
Barikiwe sana.
Karibu tena siku nyingine.
Nashukuru sana. Asante sana.
Amen. Asante sana ndugu mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha mada. Leo tulikuwa na huyo Bishop Michael Kulola, amejieleza vizuri kabisa na mahali anapopatikana. Naamini kama utahitaji kubarikiwa zaidi unaweza kumfuatilia na kufika pale kanisani kwa ajili ya mafundisho zaidi. Na mpaka hapa sina la ziada. Nishukuru tu kwa wote ambao wamehusika kukiandaa kipindi hiki, nami nakuacha hapa na baraka kabisa tele. Wala ambao mnaelekea makanisani mkabarikiwe zaidi mpaka kipindi kijacho tena wiki ijayo. Kwa majina naitwa Jonathan Blabu, mtangazaji wako. Niseme Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.